Kisha ikawa hapo walipokuwa wakiimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kutelemkia Beth-horoni, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikilia Azeka,
Amen. Amen.
nao wakafa.
Amen.
Nao hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi,
Uh-huh. Yeah.
walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga.
Amen.
Ndipo Joshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele.
Uh-huh.
Ndipo Joshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni.
Inua mkono hivi.
Ukile kwoko kwaku yulu.
Ambia Mungu kama unaua wachawi
Iya Ngai ethe no wa
Mungu, kama unaua na kama unaua maadui, mkono
na kama unaua maadui, mkono wangu uko juu.
kwaku yulu.
wangu uko juu,
Usimuonee
Ndukamwiwie
usimwonee
huruma anaotesa moyo wangu.
huruma anayetesa moyo wangu.
Mungu, andika jina langu kwa wale wanahitaji
Andika jina langu kwa wale wanahitaji kukuona kutoka sasa.
kukuona kutoka sasa. Amen.
Amen.
Akasema nini?
Wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni,
Wewe jua simama kimya juu ya Gideoni.
juu ya Gibeoni. Yeah.
Kuna watu wanaenda kunyamaza na jua lao lisimame, maisha yao yasimame, waliokudharau wewe.
Pe andu meo vyukilya na sua yo yungama maisha moo maungame ala makuvuthisya we. Amen.
Usizoee kila wakati kuona ati una nguvu sana.
Ndukaendewe kila ivinda kuona aiwe na vinya muno.
Kuna mwenye anaitwa Mungu wa Israeli, ni yeye hupeana mamlaka yote ya dunia na anafuatilia mamlaka unayatumia namna gani.
Velo witawa Ngai wa Israeli niwonengana mokumu monthe na atia mokumu undu matumia wouna Ngai wa Israeli
Kwa hivyo naye Mungu wa Israeli akandili na aliyevunja imani yako, akandili na aliyepomoa nyumba yenu, akandili na aliyeingililia kwa kazi yako, akasimamishe kila milango.
athi akadile nola wanangie muikio waku, athi akadile nola athi akadile nola na athi akaungamia miomo yonthe.
Kuna milango ikikosa kufungwa, angalia nafanya nini?
Kwi miomo yali akuvingwa sisia ekata ekata
Panguza.
Jiulize ni mara ngapi ukitoa machozi kwa kile cha kwako,
ikulie ni mavinda manata uyiya nundu wa kila chaku. Amen.
Mingi.
na wale wanasababisha machozi ya kutoke wanafurahia.
Ala motuma uya ni motana
Mungu akaanze kuwapepeta miguu na kanza.
kanza.
Mungu akatume kanza ya kupepeta yoyote,
Ngai athi akatuma kanza. Amen.
kanza ili uwe unaumwa, ukiangalia uliyemtesa akifurahi.
Kanza nikenda withie uyumwa wasisya ula mwikie naye etana
Amen.
Hata Mungu aliitisha Musa aliitisha upinde alipoona Farao akicheza naye, akaitisha hata nzige siingie katika mchanga na udongo wa Farao.
onake Ngai. Aha, Musa niwetisye ila wonie Farao ithokana etio nangie siuke muthangani wa Farao onake no
Na mimi nimekutuma, na mimi nanena kwa jina la Yesu,